Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu, leo tumekuja na surati Ad-Duha. Tumekuja kuiangalia maajabu na siri iliyomo katika surati Ad-Duha, bimaana wadhuha wallaili idha saja. Leo lillahi alhamdu, tumekuja kuangalia yaliyomo matukufu na ubora wa sura hii, surati Ad-Duha. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika ufikishaji wetu, basi kila mmoja atakayesikiliza aweze kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, leo nataka niwapeni siri tatu zilizomo katika surati Ad-Duha. Ya mwanzo kabisa, sura hii ni sababu ya mtu mwenye kudumu nayo anafunguliwa milango ya riziki. Hii ni sababu ya kwanza. Mwenye kudumu na kusoma surati Duha anafunguliwa milango ya riziki. Siri ya pili, kwa mtu ambaye anayesumbuliwa na huzuni, madeni sana, basi adumu na kusoma surati Duha. Takuelekeza mara ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha katika hali hiyo, yaani Allah atakulipia madeni yako. Nikisema Allah atakulipia madeni, haina maana mtu akae tu afu itashuka pesa Allah akamlipia. Hapana, yani Allah atampa sababu huyo mtu ya kulipa yale madeni. Lakini siri ya tatu na ya mwisho inawasaidia wale ambao wenye tatizo la ufahamu. Kuna baadhi ya watu ufahamu wao wamekuwa mtihani sana, wanapoteza mpaka kumbukumbu. Dumu sana na kusoma surati Ad-Duha. Sura hii surati Duha hii yenyewe ina aya 11. Alfaraju baada shida, hii sura inaleta faraja wakati wa shida au baada ya shida. Walfathu abwabu rizqi, na inafungua milango ya riziki. Mandama au mandawama ala qiraati surati Duha, yoyote mwenye kudumu, mandama au mandawama yote sawa, ala qiraati surati Duha, yoyote mwenye kudumu na kuisoma hii surati Duha 40 yauman, kwa siku 40. Wa fi kulli yaumi yaqra'u surati, wa fi kulli yaumi, na kwa kila siku yaqra'u surati Duha 40 mara, na mtu akadumu kwamba kwa kila siku akawa anasoma hii surati Duha mara 40, mara 40. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo anamfungulia milango yake ya riziki kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza, anamfungulia milango ya riziki kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma sura hii kwa siku mara 40. Lakini ukiisoma hii surati Duha sasa, ukifika ile aya inayosema wala saufa yutika rabbuka fatarda, wala saufa yutika rabbuka fatarda, ukifika hiyo aya utairejea mara 7. Narudia, wala saufa yutika rabbuka fatarda, hii aya ukifika utairejea mara 7. Ukishairejea mara 7 utasoma na dua hii, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako ya riziki. Kila lililokuwa gumu kwako, basi Mwenyezi Mungu atalifanya kwa jepesi kwa wewe kufanya hivi ambavyo nitakavyokuelekeza. Na kama utakuwa umesahau jambo lolote katika hili, basi unaweza ukanipigia kwa namba hii ya Voda ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54, kama utasahau kitu katika jambo lenu hili, jambo hili. Ndugu yangu, unaisoma surati Duha, na uzuri wakati unasoma uchukue udhu, yani uwe na udhu kamili tayari. Ukichukua udhu wako tayari, unakaa kwenye msala wako sehemu safi kabisa, alafu ndiyo utaanza kusoma. Utaisoma mara 40. Kuna kusoma mara 40 kwa siku 40, yani kwamba kila siku siku moja, alafu kuna kusoma mara 40 kwa siku moja. Hii naizungumza hapa bi maana ni yule mtu anayesoma mara 40 kwa siku moja.
Akiimaliza kusoma mara 40, basi atakuja atasoma dua hii. Yani akisoma akimaliza atasoma hii aya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka. Akimaliza kuisoma hii aya ndiyo atasoma dua hii. Inasema Allahumma ya ghaniyun, Allahumma ya ghaniyun ya mughniyun ighnini ghina la akhafu ba'dahu faqran. Narudia tena, inasema Allahumma ya ghaniyun ya mughniyun ighnini ghinan la akhafu ba'dahu faqran wa ahdini fa inni dhali wa allimni fa inni jahil wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo hiyo utairudia mara saba. Narudia tena ili uweze kunielewa vizuri ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji. Nimesema hii surati Dhuha kwa mtu anayetaka kusoma kwa ajili ya swala zima la riziki, kwa ajili ya swala zima la riziki, atakachofanya ataisoma hii surati Dhuha mara 40. Tena ni vizuri aisome baada ya salati subhi, na hasa siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatatu. Ataisoma hii surati Dhuha kwa siku mara 40. Akimaliza, ni wakati anaisoma hii surati Dhuha mara 40, kila akifika hapa kwenye aya hii inayosema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, basi atakuwa analeta dua hii, na hii aya atairudia rudia mara saba. Atairudia rudia mara ngapi? Mara saba. Atairudia rudia mara ngapi? Mara saba. Akimaliza mara saba ndiyo atakuja kusoma dua hii. Inasema Allahumma ya ghaniyun ya mughniyun ighnini ghina la akhafu ba'dahu faqran wa ahdini fa inni dhali wa allimni fa inni jahilun wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi. Nairudia tena kwa mara ya tatu. Nairudia tena kwa mara ya tatu. Nimesema atasoma mtu huyo surati Dhuha mara 40. Kila mara moja akisoma, akifika kwenye aya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, hapa hii aya atairudia takriban mara saba. Akimaliza mara saba ndiyo atakuja atasoma dua hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfungulia riziki. Na yasemekana kwamba kwa mtu atakayesoma hivi na akasoma dua hii, basi chochote kile ambacho atachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Atasoma hivi, atasoma Allahumma ya ghaniyun ya mughniyun ighnini ghina la akhafu ba'dahu faqran wa ahdini fa inni dhalli wa allimni fa inni jahilu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ataisoma dua hiyo mara saba. Ile wala saufa yutika mara saba, na hii ataisoma mara saba. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mja huyo, atamfungulia mtu huyo milango ya riziki, na kile kile ambacho anachokiomba basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa na atampatia mtu huyo. Lakini vile vile kuna kuisoma mara 40, yani mtu akadumu nayo kwa siku 40. Hii ni kwa mtu ambaye ana shida na ana tatizo la ufahamu. Kuna baadhi ya watu wana matatizo ya ufahamu au kusahau sahau, basi adumu na kuisoma Surat Dhuha mara moja kwa kila siku kwa muda wa siku 40. Kwa mtu atakayefanya hivyo, kwamba akawa anasoma Surat Dhuha kwa siku 40, kila siku akawa anasoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea tatizo lake la ufahamu, tatizo la ufahamu. Lakini yule ambaye ana madeni, amezongwa, ana hali mbaya, wallahi ladhimu yeye atakiwa asome sura hii kwa siku 40 na asome mara moja kwa kila siku. Lakini akiisoma mara moja hii sura, basi alete na dua hii. Bi maana akisoma Wadhuha mpaka akimaliza, Alete dua hii aseme: ya rabbi kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Ama aseme Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Dua hii awe anaisoma kila anapomaliza kuisoma surati Dhuha. Kwa mtu mwenye madeni, mwenye huzuni, aliyekosa raha, atafanya hivyo, na atafanya hivi kwa muda wa siku 40. Kwa muda wa siku 40. Tumeiangalia sehemu ya kwanza kwa ajili ya riziki, tukaiangalia sehemu ya pili kwa ajili ya ufahamu, bimaana mtu asome vipi, na hii mara tatu tunaiangalia kwa mtu mwenye madeni, mwenye huzuni, basi atafanya hivyo, ataisoma kwa siku mara moja, lakini akimaliza basi ataleta dua hii ye, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Insha Allah, kwa wale wenye maswali yao private, basi wanaweza kauliza kupitia namba hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54. Na wale ambao wanapita kwenye video zetu wanaangalia darasa zetu lakini bado hawaja subscribe, basi subscribe ili kila darasa ambayo itakayokuwa natoka wewe wa mwanzo kulipata. Usisahau kulike na comment zenu, inshallah tutakuwa tunazipitia pamoja na kuzijibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.